Bondia Abdallah Pazi wa Pazi au Dullah Mbabe ametamba kurudisha heshima yake iliyopotea kwa muda mrefu katika ulimwengu wa ngumi. Kumbuka bondia huyo aliweka hadharani kwamba tarehe 25 mwezi wa 11 atakuwa anapambana pale mkoani Morogoro katika uwanja wa Jamhuri, na kuelekea katika pambano hilo tayari ameshaanza tambo katika mitandao wake wa kijamii. Kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, bondia Abdallah Pazi wa Pazi au Dullah Mbabe ameandika, kazi kazi, muda umefika wa kurudisha heshima, kilichopotea hakikuwa chetu, akiweka na alama ya ngumi na kuandika hashtag ya ambaki kupitia katika ukurasa huo wa Instagram wa bondia Dullah Mbabe. Kupitia katika ukurasa huo watu wengi wamekuja katika comment, lakini mmoja ya watu maarufu zaidi walio comment ni pamoja na HassanMwakinyo aka Tanzania Tornado au Kimbunga kutoka nchini Tanzania, au kwa sasa anafahamika kama Power Punch, ambaye yeye amemwandikia mbwa mwitu jitu msitu, akiweka na alama ya ngumi, na Dullah Mbabe akamjibu HassanMwakinyo kwa kumwambia msakanyani umeanza, akiweka na vialama vya kucheka. Bila shaka wanataniana hawa. Kumbuka kama nilivyokuambia, Dullah Mbabe atapambana siku ya tarehe 25 mwezi wa 11 katika uwanja wa Jamhuri, na kuelekea katika posti hiyo aliyoandika kazi kazi, muda umefika wa kurudisha heshima, kilichopotea hakikuwa chetu. Watu mbalimbali wametoa maoni yao, lakini kabla ya kukusomea kile ambacho watu mbalimbali wametoa maoni yao, nikukumbushe tu bondia Dullah Mbabe rekodi zake kuelekea katika pambano hilo la tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka huu 2023 katika uwanja wa Jamhuri huko mkoani Morogoro. Bondia Abdallah Pazi wa Pazi au Dullah Mbabe ni bondia wa uzito wa super middle. Kwa nchini Tanzania ni bondia nambari 3 kati ya mabondia 29 katika uzito huo wa super middle. Kidunia ni bondia nambari 155 kati ya mabondia 1396. Lakini kwa mujibu wa mtandao wa BoxRec, Dullah Mbabe ana umri wa miaka 29 na vile vile jumla ya mapambano aliyopigana mpaka hivi sasa ni mapambano 45. Kati ya mapambano 45 ameshinda mapambano 31 huku mapambano 27 akishinda kwa KO. Amepoteza mapambano 12 huku mapambano mawili akipoteza kwa KO. Pambano moja ametoka sare. Huyo ni Dullah Mbabe ambaye anasifika kwa rekodi mbalimbali. Pambano lake la mwisho alimtandika kwa KO bondia Amur Aji, pambano ambalo lilifanyika tarehe 20 mwezi wa 3. Lakini pia Dullah Mbabe alishacheza pambano lake la hivi karibuni na bondia Eric Shibanga Katompa, pambano ambalo lilimalizika kwa bondia Dullah Mbabe kupigwa katika pambano hilo. Lilifanyika mwaka 2021, ilikuwa ni tarehe 9 mwezi wa 10. Lakini Dullah Mbabe ana historia ya kupigana mara tatu na bondia Twaha Kiduku. Pambano lao la mwisho ni lile ambalo walikuwa wanagombania gari aina ya Crown ambalo Dullah Mbabe alipigwa katika pambano hilo na Twaha Kiduku. Twaha Kiduku alishinda katika pambano hilo lililofanyika tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2021. Lakini pambano lingine la hivi karibuni la Twaha Kiduku pamoja na Dullah Mbabe ni lile ambalo Twaha Kiduku walitoka sare, pambano ambalo lilifanyika mwaka 2017, ilikuwa ni tarehe 21 mwezi wa 10. Lakini pia alishakupigana na Twaha Kiduku katika pambano lingine lililofanyika tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2020 ambalo pia Twaha Kiduku alishinda katika pambano hilo. Katika mapambano matatu aliyokutana, kama nilivyokuambia, Twaha Kiduku ameshinda mapambano mawili dhidi ya Dullah Mbabe huku pambano moja tu wakitoka sare. Kwa hiyo ni mabondia ambao wanafahamiana, wameshawahi kukutana mara ya tatu. Lakini kwa namna moja ama nyingine nikukumbushe pia Twaha Kiduku hivi karibuni ana pambano. Twaha Kiduku ana pambano dhidi ya bondia kutoka Misri, bondia huyu ambaye anafahamika kwa jina la Abdo Karidi, bondia kutoka huko nchini Misri ambaye ana nyota 1.5, ameshacheza jumla mapambano 12 akishinda mapambano 7 huku 6 akishinda kwa KO, akipoteza mapambano 4 huku mawili akipoteza kwa KO na kutoka sare pambano moja. Ni bondia namba 1 nchini kwao Misri, lakini kati ya mabondia hao watano. Kidunia ni bondia nambari 259 kati ya mabondia 1402. Lakini pia bondia huyu ni mzaliwa Tanta, Misri, ana umri wa miaka 21. Anakwenda kukutana na bondia Twaha Kasim Rubaa au Twaha Kiduku katika pambano hilo ambalo litakuwa linahusisha pia mabondia mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Bondia Twaha Kiduku ni bondia mwenye nyota 2 kwa hapa Tanzania, ni bondia namba 1 kati ya mabondia 29 katika uzito wake wa super middle. Kidunia ni bondia nambari 94 kati ya mabondia 1402. Lakini pia ameshacheza jumla ya mapambano 28. Katika mapambano 28 ameshinda mapambano 19 huku 8 akishinda kwa KO, akipoteza mapambano 8 huku moja akipoteza kwa KO na kutoka sare pambano moja. Nikukumbushe tu bondia Twaha Kiduku kupitia katika mtandao wa BoxRec ameorodheshwa kuwa ana umri wa miaka 30, lakini pia vile vile ni bondia ambaye pambano lake la mwisho alicheza na Alex Kabangu ambapo alimtandika katika pambano hilo lililofanyika tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka 2022. Sasa anakwenda kupambana na bondia huyo kutoka nchini Misri, pambano ambalo linatarajiwa kufanyika na kuwa na uzito mkubwa zaidi. Litafanyika tarehe 24 mwezi huu Septemba huko mkoani Mtwara, na akisindikiza mabondia mbalimbali. Nimemwona Karim Mandonga pia atamsindikiza Twaha Kiduku, Francis Miayusho, bila kusahau Nasra Msami pamoja na Halima Bandora. Lakini kama nilivyokuambia, bondia Dullah Mbabe pambano lake litakuwa ni tarehe 25 mwezi wa 11 katika uwanja wa Jamhuri huko mkoani Morogoro. Bado hajataja mpinzani wake, lakini tarehe ndio hiyo iko rasmi akitaja katika posti zake za hivi karibuni. Na kwa kile ambacho amekiandika Dullah Mbabe kwamba kazi kazi, muda umefika wa kurudisha heshima, kilichopotea hakikuwa chetu. Kama nilivyokuambia, watu mbalimbali wamejitokeza katika posti hiyo ya Instagram na kutoa maoni yao. Kamanda Dullah Mbabe akiweka na alama ya moto, anaitwa Njopeka Fashion, huyu anajiita hivyo, na kuamini na kukubali kaka, anaitwa Kifeso, Kifesoni huyu champion, akiandika hivyo anaitwa Mbwete Fighter. Mwingine anasema kwamba Mandonga fulani hivi, Mandonga fulani hivi, anajiita Mwende Electronic akimtania Dullah Mbabe. Mwingine amemwandikia Dullah Mbabe kupitia katika ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba waukae, akiweka na viarama vya kucheka, anaitwa Shomari Yanga huyo. Huna baya, anaitwa Ali Kachua, na watu mbalimbali wakitoa maoni yao. Kama huyu anaitwa Hamza anasema pambano la kwanza wewe na Mandonga litakuwepo, akiuliza hivyo. Na Mesha Kijeiara akiandika afile munu asigale munu acholile kachola, akimwandikia hivyo Dullah Mbabe akichagiza misemo yake maarufu. Nini mtazamo wako kwa kile ambacho amekiandika bondia Dullah Mbabe kwamba kazi kazi, muda umefika wa kurudisha heshima, kilichopotea hakikuwa chetu? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram na Twitter, tafuta 1news Tz, au unaweza kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini au description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter. Lakini kwa sasa pia tunakaribisha matangazo. Kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, unayo nafasi ya kutangaza nasi kwa bei nafuu zaidi. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter, au tu DM kutuachia mawasiliano yako, tutaweza kuwasiliana nawe na kukupatia maelekezo jinsi ya kuweka tangazo lako hapa katika ukurasa wetu huu wa YouTube channel wa 1news Tz.